E bwana, nimetoka kukuletea moja kati ya stori ambayo ilikuwa inamhusu Wolper, kwamba Wolper bwana, baada ya kuona kwamba Harmonize kazinguana na mke wake ambaye ni Sara, kukamatana ugoni na nini, so unajua tena Harmonize alichepuka kidogo kwa video vixen, au sio? Video vixen mwenye umbo lake yule. Kwa hiyo Sara ikaonekana kupaniki kweli kweli. Sasa Jacqueline Wolper alipoona hivyo akaandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao nimetoka kukuletea kwenye story iliyopita kwamba alikuwa anamaanisha malipo ni hapa hapa duniani, kwa sababu alisema kwamba mabaya ambayo unamfanyia mwenzako hutaelewa machungu ambayo unampatia mpaka pale mabaya hayo hayo yakikurudia wewe, au sio? Kwamba kile kitu kibaya ambacho unakifanya kwa mwenzako ukazani kwamba maybe hakimuumizi na nini, basi siku hicho kibaya kikisha kupata na wewe, hapo ndo utajua machungu yake. Ulikuwa ni ujumbe wa Jacqueline Wolper na nimeweza kukuletea. Sasa Wolper bwana ameweza kufanyiwa interview na akaweza kuulizwa kuhusiana na huo ujumbe kwanza. Yani aliulizwa maswali mengi sana, nitaenda kukufafanulia hapa. Kwanza alianza kwa kuulizwa kwamba ujumbe ulikuwa umemwandikia Sara au ulikuwa umemwandikia Harmonize au ulikuwa umemwandikia nani? Kwa sababu huu ujumbe umeuandika baada tu ya kuona kwamba Sara pamoja na Harmonize design kama wametengana hivi kwa sasa hivi hawapatani, kuna ugomvi kwa sababu Sara amemfumania mpenzi wake au mume wake ambaye ni Harmonize. Jacqueline Wolper kwanza amekanusha na kusema kwamba ule ujumbe kipindi anauandika alikuwa yuko busy kweli kweli na mambo yake ya biashara na nini, unajua tena anauza vitenge na nini. Akasema alikuwa busy kweli kweli kupanga jinsi gani ambavyo ataendesha biashara yake. Kwa akaamua tu aandike ujumbe kama ule kwenye Insta story yake, lakini anasema kwamba alikuwa bado hajasikia kuhusiana na kufarakana kwa Sara pamoja na Harmonize. Lakini vile vile akadai kwamba yeye pale alipo bwana hawezi kumsema vibaya Sara, au sio? Yani hata kama kitokea nini hawezi kumsema vibaya Sara. Kwa hiyo akakanusha kabisa kwamba ule ujumbe ulikuwa haumuhusu Sara, lakini tu aliweza kuandika hivyo kwa sababu kuna watu ambao kuna watu ambao kazi yao kufanyia mabaya kwa wenzao, au sio? Sasa yale mabaya siku ambayo yakiwarudia, hapo ndo atajua machungu yao. Ndio kitu ambacho Jacqueline Wolper aliweza kukiandika na akasema kwamba yeye alikuwa hajakusudia kabisa kwamba huu ujumbe umfikie Sara, au sio? Bali tu ni maneno ya wambea na nini, kuconnect dot na vitu kama vile. Sasa achana na hilo. Sasa akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na issue nzima ya wewe kurudiana na Harmonize. By the way, tunajua kwamba Jacqueline Wolper kwenye ule uzinduzi wa album ya Afro East, au sio? Jacqueline Wolper aliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa ni moja kwa moja kwa Harmonize, au sio? Akasema kwamba amemisi kuongea na Harmonize. Akasema kwamba akikaa peke yake kama Jacqueline Wolper anaumia kweli kweli kumkosa mpenzi wake ambaye ni Harmonize. Anasema kwamba kwenye mitandao nitajionyesha na furaha, kwenye mitandao nitaonekana na amani, kwenye mitandao nitaonekana ni mtu ambaye nina maisha yangu mazuri tu, lakini nikirudi mwenyewe ndani nikajifungia naanza kulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimekukosa Harmonize. Akasema kwamba nakutakia ufunguzi mwema au uzinduzi mwema wa hiyo album, na akasema kwamba hiyo ndio ilikuwa ndoto yako, natumaini kwa sasa hivi umeitimiza. Ningeweza kuja lakini kutokana na sababu za usafiri na nini nimekosa kuja kwenye hiyo album, au sio? Ulikuwa ni ujumbe fulani hivi ambao watu wakasema kwamba da, inawezekana kweli kumbe Harmonize pamoja na huyu Wolper walikuwa na mapenzi ya dhati kweli kweli. Alisema tu jini mkatakamba na nini, akazidisha mbwembwe zake, wakawa wametengana. Akaulizwa, je, mnaweza mkarudiana au rahasha? Yani ikitokea kwamba siku ambapo Jacqueline Wolper na Harmonize wanataka kurudiana, je, utakuwa tayari kurudiana? Jacqueline Wolper kwenye hiyo interview ambayo alikuwa anafanya aliweza kusema kwamba yeye pale alipo hawezi kupasha viporo. Yani pale alipo hawezi kupasha viporo. Yani itokee siku eti arudiane na Harmonize ni kitu ambacho Jacqueline Wolper amekataa kata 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 kwamba yeye hawezi tena kurudiana na ex wake. Anasema kwamba matapishi nishatapika bwana, kwa nini tena niendelee tena kuyarudisha mdomoni? Ina maana wanaume wengine hawapo au wanaume wameenda wapi? Mbona anasema kwamba ana mpenzi wake sio star, anamzidi ustar, anamzidi uzuri wa sura, Anamzidi pesa, lakini anamheshimu kama mume wake. Kwa hiyo hawezi tena kurudi nyuma alipotoka. Akadai kwamba kuna tabia ambazo Harmonize maybe alikuwa anazo ambazo zilinifanya mpaka mimi nikamchukia tukaondoka, yani wakaachana. Hizo tabia mimi nitajuaje zimeshafutika au bado zipo? Kwa hiyo anadai kwamba ni vigumu sana kurudiana na ex wako, kwa sababu kama pale awali ulitoka kwa mabaya, basi ukirudi maana yake ni kwamba umeenda kuyarudia mabaya zaidi. Kwa hiyo akasema kwamba yeye haitokaa itokee arudiane na Harmonize. Ndio majibu ambayo mwanadada Wolper ameweza kuyatoa. Yaani ni kama vile tu Hamisa Mobetto. Na wadada sasa hivi sijui wamekuwaje mastawa, lakini mwisho wa siku haya yanakuja kutokea, wanarudiana, wanaanza kusema tu yani. So unajua zile. Tulimwona mwanadada Hamisa Mobetto pia aliweza kufanya interview, naye pia aliweza kuulizwa bwana kwamba ikitokea kwamba ipo siku inatokea wewe unataka kurudiana na Diamond, utakuwa tayari au rahasha? Hamisa Mobetto kitu ambacho alikijibu ni kwamba hana mpango, hataki na wala haitokaa ijitokee yeye arudi kwa Diamond. Anasema hana mpango, hataki na haitokaa ijitokee yeye kurudi kwa Diamond. Watu wengi waliweza kushangazwa nayo majibu ya Hamisa Mobetto kwa sababu kutokana na zile skendo za chini chini kwamba Hamisa Mobetto ana date bado na Diamond, alafu baadaye tena wanakuja kumuona kwamba Hamisa Mobetto anakanusha kwamba yeye hawezi kurudi kwa Diamond. Design kama watu waliweza kuchanganyikiwa hivi, lakini tukimwangalia Jacqueline Wolper yeye hana skendo kabisa kudate na Harmonize tena, au sio? Yani hana skendo ya kupasha kiporo. Kwa hiyo amekuwa ni mwanamke wa hivyo, mwanamke ambaye anahangaika na maisha yake, mwanamke ambaye anatafuta pesa, mwanamke ambaye anawaza future zaidi, au sio? Yeah, kuliko kufikiria tu hapo. Unajua kuna wanawake wengine ambao wanafikiria tu hapa, yani hawezi kuishi bila mwanamke. Sasa bila mwanaume. Sasa na Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba wanawake wengi sasa hivi kwenye hii dunia hawawezi wakafanya kitu bila kuwa na mwanaume kwa nyuma. Yani hawawezi kufanya kitu bila kuwa na mwanaume kwa nyuma. Akasema kwamba ni aibu kwa sababu mwanamke kama mwanamke unaweza ukajishughulisha, ukanunua kiwanja, ukanunua nyumba, ukanunua gari, ukafungua biashara kubwa zaidi bila hata kuwa na mwanaume, au sio? Na hii hapa hivi inaonekana ameanza kujipa moyo Tanasha Donna Oketch mwenyewe kwamba yeye pale alipo bwana anaweza hata bila mwanaume, yeye anaweza, au sio? Sasa na Jacqueline Wolper hataki tena kurudiana kwa, hataki tena kurudi kwa Harmonize, hata kama ana pesa, hata kama na nini, anakomaa mwenyewe, au sio? Ya, anakomaa mwenyewe apate pesa zake na nini kuliko kutegemea pesa za mwanaume. Kwa hiyo Jacqueline Wolper ameweza kukanusha kata kata, amekataa kata kata kama ambavyo alikataa Hamisa Mobetto vile vile, kama tu ambavyo tunamuona pia hata huyu Tanasha sidhani kama tena anaweza karudi kwa Diamond, maybe hatuwezi tukajua, lakini hata yeye mwenyewe inavyoonekana ni kwamba hataki tena kurudiana na Diamond. Kwa hiyo watu wote sivyo wanaonekana kabisa kwamba wakishaachana hawataki tena kurudi nyuma. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.